Na nafikiri watu tutaanza kuelewana Bwana Kilumanga kwenye swala langu la mimi na kuhusu aliyekuwa mwalimu wa Simba Fadlu Davids.
Kwenye Ndio.
Sasa naona watu wengi wanaamini, wanaanza tu kuamini wale walikuwa wanampenda sana Fadlu kwamba hata kama huyu Pantev atafanya makubwa lakini lazima ashukuriwe Fadlu. Fadlu ashukuriwe kwa kipi? Unakuja mtu anakuambia kwamba yeye ndo kasajili. Sawa kasajili. Unakumbuka baada ya kula kipigo tu mnakumbuka na Yanga akasemaje? Hakusema kikosi hakitoshi kile. Hakina X factor sijui kikosi hiki nini.
Hakuna mchezaji ambaye
Maana yake yeye mwenyewe alikuwa anaona kikosi kile kakisajili lakini hawezi kufanya nacho kitu.
Okay.
Sasa kaja Matatu anafanya nacho kitu, kwa nini tusimpe sifa zake Matatu tuende kumsifia mtu ambaye alishakikataa hiki kikosi? Mimi Kilumanga nilikuwa najua madhaifu ya Fadlu. Ndio maana nilikuwa naamini tatizo ni yeye, akiondoka tu akija mwalimu yoyote mwenye mipango Simba hii hiyo hapo ya asali na maziwa hiyo hiyo ambayo haina X factor.
Mambo yanabadilika.
Wewe una Soa, una Abraham, una Chazi Aua, wewe una nani mwalimu, una yule Mkongomani Mukwala, una Mkongomani Kibisawala, timu hiyo hiyo moja.
Mwalimu Mkwala.
Juzi mwenzake kamuonesha jeuri kati ya benchi yote akina nanili Mpanzu, alafu kaeka watu vijana kaingiza ndo kapaja kaja akapata matokeo, yani anajidai
Na leo Bajaber amecheza leo.
amecheza chuma iko kimerudi.
Amecheza, ameanza kurudi.
Wewe mwalimu, mimi mwenyewe mwalimu bwana Kilumanga nakwambia huyu mjanja kipo sasa, nipe timu yako.
Anarejea. Una cheti? Sawa bwana.